Mwingine tena huu wa kupata maujanja kutoka hapa Big Talent TZ. Karibu sana mtazamaji, na nikukaribishe kuendelea kupata elimu hizi kila wakati na kila ninapopata kitu kipya. Ni jukumu lako wewe kuendelea kufuatilia Big Talent TZ kwa kusubscribe na kuendelea kuview kila video ambayo inakuwa inatokea katika menu yako ya mtandao wa YouTube. Leo nataka ni share na wewe ni sababu zipi zinazopelekea katika chaneli yako wanashuka.
Subscribers
Nataka nikupe sababu kadhaa ambazo hizi na imani zinaweza zikakutoa katika sehemu moja kukupeleka kwenye sehemu nyingine, kama utakuwa na wewe una changamoto hii ya kushuka kwa subscribers katika chaneli yako. Kikubwa tu endelea kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uendelee kujifunza zaidi. Sababu hii ambayo naanza nayo unaweza ukaiweka kama namba moja. Mtu aliyekusubscribe huenda akawa amependa kitu unachokifanya akaamua kusubscribe, lakini katika simu yake au kifaa ambacho anatumia kuingia katika mtandao huu wa YouTube akawa haja login kupitia email yake, na kwa upande mwingine huenda akawa ame login lakini email yake ikawa ina tatizo, kwa hiyo haimruhusu yeye kuiingiza au kuitumia kwa wakati huo katika kifaa, au ime expire au ina tatizo lolote ambalo linafanya hiyo email isitumike katika mitandao. Kwa hiyo atakapobonyeza sehemu ya subscribe kwa wakati ule itaonyesha kuwa imesubscribe, lakini akikaa muda mchache ile subscribe baada ya kupitiwa na robot itaonekana hii email ina shida, kwa hiyo itaondoa ile subscribe. Kama tunavyofahamu YouTube wana count subscribe kwa njia ya email. Sababu ya pili, mtu akisubscribe katika channel yako bila kuangalia video hata kidogo, angalau sekunde 3, YouTube haita consider kuwa hiyo ni real views, itahisi huenda ni spam views, yani una boost subscribers kwa kutumia sub for sub applications, au unafanya njia ya kuomba ni sub ni kusub kupitia YouTubers wenzako. Baada ya kufanya calculation yao na kuona kuwa huyu subscribe alisub bila kuangalia angalau sekunde 3, wataondoa hiyo sub katika mtandao wako wa YouTube. Kwa nini wanafanya hivyo? Wanajua utafikisha vigezo ndio, lakini wao kuna kitu watakikosa kupitia huyo subscribe, kwa sababu wao wapo kibiashara zaidi. Kwa hiyo endapo huyo mtu hato view video, inamaanisha hata ukiwa tayari monetized hatoweza kuja kuangalia videos ambazo utakuwa unaziweka. Kwa hiyo wao watakapokuwa wameweka matangazo yao, huyo hatakuwa anaangalia. Sababu nyingine ni ubora wa video wakati una edit. Hakikisha unamridhisha mtu aliye kusubscribe, asione amefanya makosa kuchagua chaneli yako kupata aina hiyo ya content. Pia wakati una produce project hiyo ya video yako, angalau iwe na format ya 720 MP4 au zaidi. Ukiweza unaweza ukaweka 1080 MP4 kama bando lako litakuwa linaruhusu wakati una upload. Kingine, content. Unapopresent channel yako au unapotambulisha katika mtandao huo wa YouTube kuwa unafundisha kitu fulani au unatoa huduma ya kitu fulani, basi hakikisha unacheza humo na usitoke nje ya hiyo niche, utawachanganya subscribers wako. Mfano unafanya, tuchukulie unafanya tech na then ukaanza kuweka video za udaku, hapo utakuwa umetoka nje ya reli. Ukitaka hivyo unaweza kutengeneza playlist ukawa unatenganisha content za tech peke yake na content za udaku peke yake, na kama una content zingine pia unaweza ukaweka katika playlist ya jina lingine. Kama utashindwa, unaweza ukatengeneza channel nyingine kwa ajili ya kufanya hivyo vitu vingine ili isikupe ugumu na ikapoteza subscribers wako. Na sababu nyingine ya mwisho ambayo naweza kusema sio sababu ya umuhimu sana, huenda YouTube wakawa wanafanya update zao na ikafanya zoezi la kuupdate subscribe wako lichelewe, na baadaye ukiingia unaweza ukakuta subscribe wako umeongezeka tena upya. Nadhani umenipata hapo mtazamaji wa Big Talent TZ. Usiache kuendelea kunifuatilia ili kuendelea kupata updates ya vitu kama hivi kila wakati na kila ninapokuwa online ili kuwafundisha watu ambao wamesubscribe katika channel yangu. Yes, mpaka wakati mwingine tena tukutane katika channel hii ili tuendelee kujuzana vitu vingi zaidi. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu White ukipenda. Unaweza kunifuata kupitia mitandao ya kijamii Facebook kama Salum Suleiman, Instagram kama Salu.white, WhatsApp kwenye link ya description ya channel hii unaweza ukapata pale na ukaja moja kwa moja ili kuuliza au kutoa maoni yako, na kama una uwezo wa kushare video hii unaweza ukashare sehemu yoyote.